Kwanza tuwashukuru, mmekuja, tumewaita, mmeitikia wito. Nayezungumza mbele yenu naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete, ni mwenyekiti wa Bunge Bonanza na Bunge Marathon. Tumewaiteni mbele yenu kwa ajili ya mwendelezo wa kile ambacho tuliwaita wakati ule kuhusu matukio ya michezo ambayo yanaendelea pale bungeni. Mheshimiwa Spika Dr. Tulia ameelekeza kwamba pia tuzungumze na nyie siku ya leo kwa ajili ya kuwataarifu kuhusu bonanza litakalofanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 pale bungeni Dodoma. Bonanza linalohusisha mashabiki wa Simba na Yanga mjengoni. Kwa nimekuja mbele zenu kwa ajili ya kuwataarifu kwamba kwanza maandalizi ya bonanza yanaendelea vizuri, na bonanza hili ambalo limedhaminiwa na benki ya Azania Bank, maandalizi yake yote yameshakamilika. Lakini pili, tarehe na viwanja vimeshatangazwa ambapo tutafanyia John Merlin Secondary, ambapo kuna viwanja vyote vya michezo yote. Bonanza halihusishi tu mchezo wa miguu, mpira wa miguu. Tuna mpira wa pete, tuna marathoni, tuna mpira wa nyavu kwa maana basketball, kuna mpira wa volleyball na michezo mingine mingi ambayo itaenda kuchezwa. Na mgeni wetu maalum wa siku hiyo ni rais wa TFF Wallace Karia, ndo amependekezwa na Mheshimiwa Spika kwamba ndo atakaye kuwepo siku hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza letu linafanikiwa. Mbali ya Mheshimiwa Wallace Karia, lakini kuna viongozi wengine wote ambao mnajua wako bungeni pale watakuwepo, kuanzia spika, naibu spika na viongozi wengine wote watakuwepo kwenye bonanza hili. Madhumuni makubwa bonanza tulizungumza siku ile. Kwanza, Mheshimiwa Spika anakusudia kuongeza mahusiano kati ya bunge na taasisi za serikali na taasisi binafsi. Na hapa tuweke wazi kwamba bunge letu ni bunge la wananchi. Kwa hiyo tunaamini kupitia michezo pia kunaendelea kutuweka karibu sisi na wananchi. Lakini kwa mwaka huu ameenda kitofauti zaidi, ambapo mwaka jana pia alifanya, mwaka huu kwa kuhusisha hizi timu za mashabiki wa Simba na Yanga. Mnafahamu pale bungeni kumekuwa na ushabiki mkubwa sana wa mpira, tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa shughuli kubwa anazozifanya kwa ajili ya kusapoti michezo nchini. Kwa mmoja kati ya kazi kubwa ya hili bonanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye shughuli zake za kusapoti michezo kwenye nchi yetu ya Tanzania ambazo amekuwa amefanya kwa mafanikio makubwa sana. Na kwa mafanikio makubwa hayo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, sisi kama bunge tumeona pia tuendelee kufanya matukio ambayo yanasapoti na kuhamasisha michezo nchini. Lakini kusudi lingine kubwa la bonanza ni kwa ajili ya kupambana na mambo ya afya. Mnafahamu na tumekuwa tukizungumza, sisi ni wabunge na tutapitisha bajeti pale bungeni. Wizara ya Afya bajeti yake kubwa tunapeleka kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya pressure, kisukari na magonjwa mbalimbali yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo hii moja ni kwenda kuwakumbusha pia waheshimiwa wabunge kufanya mazoezi na kujiandaa. Niseme wazi, maandalizi ni makubwa yanafanyika pale Dodoma kwa wabunge mbalimbali kutokana na timu zao, na wameahidi kwamba watashinda. Bonanza iliyopita tulipambana na kwa kweli kulikuwepo na matokeo ambayo yalikuwepo, lakini tunaamini kabisa bonanza hili litakuwa lina tofauti zaidi. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza ndugu yetu Wallace Karia, rais wa TFF, kwa sababu alipoitika mwitiko huu toka mwaka jana na mwaka huu ametufanya na sisi wabunge tuone kwamba tuna jambo kubwa la kuonyesha utofauti kwenye hii bonanza. Kwa hiyo tunapongeza sana Wallace Karia, lakini tunapongeza jitihada ambazo anazifanya kwenye michezo, lakini pia tunapongeza kwa wewe kuwa tayari kuja Dodoma tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya kuwa mgeni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza letu inafanikiwa. Jambo lingine la mwisho kabisa ni tuwaombeni waandishi wa habari mtu support kwa kupeleka hii taarifa kwa Watanzania, lakini pia mashabiki wa Simba na Yanga walioko Dodoma nje ya bunge, ili bonanza si tu linabeba wabunge walioko pale ndani, hata mashabiki wa Simba na Yanga walioko nje tunawakaribisha kwa wingi sana, kwa sababu kuna michezo hapo itabebwa na taasisi tofauti. Kuna mchezo utabebwa na TRA, kuna mchezo utabebwa na Wizara ya Maji, kuna mchezo utabebwa na Chuo cha Mipango, kuna michezo itabebwa na Benjamin Hospital Mkapa. Kwa hiyo ni taasisi karibia Dodoma nzima imekuwa included kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunapotamka swala la Simba na Yanga halina udogo, lina ukubwa wake wa kiasi kikubwa zaidi, lakini pia ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hayo ndio tuliowaitia kuwakumbusha kwamba tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 Ni mbilinge mbilinge mjengoni za mashabiki wa Simba na Yanga ambao watatoka ndani ya bunge na nje ya bunge, watahusisha watumishi wa bunge, wabunge na mashabiki wa Simba ambao wanaizunguka jiji la Dodoma na mikoa ya karibu. Asanteni sana.
Ulisema marathon na waandishi wa habari, lakini pia na wanahabari walioko hapa wanaotoka timu za Simba na Yanga. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru kwa kuwepo asubuhi kwa hili tukio ambalo ni la muhimu. Mimi nimekuwepo hapa, hayupo kiongozi wa Simba wala Yanga, lakini wako wanahabari. Ningesema labda Ndimbo aje, lakini hapana. Kwanza ni swala la bosi wangu. Nadhani siku zote nawaambia kwamba Mheshimiwa Spika ni mmojawapo ya board member wa trustee wa TFF, lakini pia na heshima pia ya mwenyekiti, ingawa ni mdogo wangu lakini bado ni mheshimiwa na mchango wake kwenye mpira ni mkubwa sana. Kwa hiyo niliona kwamba angalau nije, lazima nije mwenyewe, nisitume mwakilishi kwa sababu muda ninao. Lakini pia nilivyomwambia niko nje ya nchi, nilikuwa South Sudan, aliniambia takusubiri, tutafanya. Nimerudi jana usiku na leo usiku pia labda nitasafiri tena, akaniambia tufanye. Kwa hiyo nimeitikia mwito, lakini pia nashukuru kwa heshima ambayo umenipa. Lakini mjue kabisa kama alivyozungumza kwamba bunge ndo linapitisha bajeti, lakini pia na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa na support kubwa sana ya mchezo huu wa mpira wa miguu, na mchezo wetu wa mpira wa miguu katika kipindi chake umekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwaheshimishe, na sisi wito wetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mdau yoyote ambaye anakuja kusapoti mchezo wetu wa mpira. Lakini pia hilo jukumu jingine la Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba angalau linapunguza athari za magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanatukumba Watanzania wengi, ambayo inapunguza nguvu kazi, lakini pia inaleta athari kwenye familia mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakiwa tuyatilie maanani kuhakikisha kwamba angalau yale yanaweza kufanyika ili kupunguza hizo athari yanafanyika, na mojawapo ni haya mabonanza ambayo yanafanyika. Hiyo siku ya tarehe 1 tutakuwepo pale. Ilikuwa ifanyike kesho, lakini pia na ratiba zikawa kalenda zimetubana. Kwa hiyo bunge imekuwa flexible, wameyasogeza, lakini pia nadhani itakuwa pia ni kipindi mwafaka wakati pia tunafanya, tutakuwa na draw ishafanyika ya AFCON, tunajua kwamba tunacheza na nani. Kwa hiyo uwepo wangu hapa ni kwa sababu ya hizo sababu nilizozungumza, na wito wangu mimi kwa wanahabari kuhakikisha kwamba mnaitangaza hii Bunge Bonanza ambayo itashirikisha mashabiki wa hizo timu zetu pendwa, lakini pia na timu ambazo zinatupa heshima. Mimi sema kweli kule nje kwa wenzangu napata heshima sana kwa ajili ya timu zetu hizi. Ni masikitiko yangu kwamba angalau bahati mbaya imebaki timu moja, bila kuondoa kuachana na utani wa ndugu zetu hapa. Imekuwa ni bahati mbaya, na wenyewe wanajua kwamba na hatukuanza vizuri timu zetu zote tulivyoanza, lakini pia ndio hali ya mchezo upo, ukiteleza unaangalia mwakani. Mimi ndoto yangu ni kwamba basi siku moja kama tutashindwa kukutana kwenye fainali ya mashindano ya Afrika, aidha kwa Champion au kwa Confederation, basi tutakutana kwenye Super Cup. Na ilikuwa ndoto zangu kubwa mwaka huu, niliwatania na wenzangu wakati mwaka huu tunacheza Al Ahly na Zamalek kule, niliwaambia mwaka kesho ni Simba na Yanga. Lakini basi Mungu naye ana mipango yake, lakini maono yangu iko siku moja itatokea. Kwa hiyo ni timu ambazo zinanipa heshima, zinafanya vizuri huko nje, na wanapocheza timu zile za nje kule na timu zetu hizi, sema kweli wanajua kabisa kwamba wanakwenda kupambana na timu Zilizoko imara na timu zenye washabiki na timu ambazo ziko serious. Kwa hiyo ndio maana ukanikuta pia nikaamua kuja ili niwepo kwenye jambo hili, kwa sababu pia ni timu ambazo zinanipa heshima. Sina mengi ya kuzungumza. Msapoti, mumsapoti Madam Speaker Dr. Tulia, lakini pia mumsapoti mwenyekiti wetu hapa Seneta. Mumsapoti, lakini pia tuwasapoti wote watakaoshiriki, lakini bila nyinyi zile amshaamsha hazitakuwepo. Nataka kuwe na amshaamsha ili angalau yale malengo yafikiwe. Asanteni sana.
Jamani, kama mna swali kwa president.
Shukuru kwa swali lako. Kwanza sisi katika muundo wetu sisi wa shirikisho, wanachama wa kwanza ambao wanaunda na wanachagua viongozi wa wilaya ni vilabu ambavyo viko kwenye wilaya, na hizi wilaya ndio wilaya ambazo zinatoa majimbo. Sehemu nyingine wilaya moja inaweza kuwa na majimbo mawili, lakini sehemu nyingine wilaya hiyo hiyo ni jimbo moja. Kwa hiyo na ligi yetu ya chini zaidi ni ligi ya wilaya. Lakini pia tumetoa kanuni kwamba ligi ya wilaya isichezwe na watu wazima, ichezwe na vijana chini ya umri wa miaka 20. Lakini pia nimezungumza na waheshimiwa wabunge kwamba badala ya kutengeneza kuwa na mabonanza au makombe ya wabunge kwa mfano wa ndondo, waachane nayo. Zile rasilimali walizonazo washirikiane na vyama vya soka vya wilaya waweze kusapoti ligi za wilaya. Mimi natoka Tanga, kwetu Tanga. Ndugu wangu Mheshimiwa Umi tayari ligi ya wilaya anaigharimia yeye, na kombe lile la bingwa wa wilaya linaitwa Umi Cup. Kwa hiyo na wengine wengi wanafanya hivyo. Kuna wengine ambao walikuwa wanaacha ligi za wilaya wanashirikiana na wale ambao wamekosa uongozi wa wilaya wanaanzisha ligi tofauti. Tumepiga marufuku. Kwanza inaleta uhasama, badala ya kutengeneza mpira au kusimamia mpira inaleta conflict. Na kuna mbunge mmoja nikamuuliza, wewe unamtumia kiongozi ambaye ameangushwa ndio anasimamia mpira, waamuzi anawasimamia mwenyekiti wa wilaya, nani atakayechezesha? Utaleta waamuzi wengine ambao hawastahili. Kwa hiyo tayari mchezo umeuharibu. Lakini je, huyu kiongozi wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya aliyochaguliwa, akimchukua yule uliomshinda kwenye kura za maoni au uliomshinda kwenye uchaguzi, akawa kaanzisha ligi naye akaisimamia, sijui umeona tofauti iliyoko? Kwa hiyo kunakuwa na mvutano. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu mamlaka, wabunge waheshimu mamlaka, wafanye kazi na wale viongozi wa wilaya waliochaguliwa, lakini na watu wangu nimewaambia wafanye kazi na wakuu wa wilaya na wale wabunge ambao wako muda ule, regardless anatoka wapi, ili tuweze kuendelea katika utaratibu huo. Kwa hiyo mazungumzo unaangalia na age zinazochezwa na hizo ligi zinazochezwa, unaona jinsi gani sie tunawashirikisha wabunge, na baadhi ya wabunge wengi wao wameitikia wito huo.
Asante. Jamani, mna swali lingine?
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, lakini pia mwenyekiti wa Bunge Bonanza. Mheshimiwa Wallace Karia, Rais wa TFF, lakini vile vile Rais wa CECAFA. Sisi kama Azania Bank tunashukuru sana kwa kuendelea kuaminiwa na kuwa mdhamini mkuu wa Bunge Bonanza. Mwaka huu utakuwa ni msimu wa pili mfululizo wa sisi kuwa wadhamini wakuu wa Bunge Bonanza, na tunaamini ya kwamba kwa yale ambayo tunayafanya, tuliyafanya mwaka jana, tutakayofanya mwaka huu, kupelekea mafanikio ya kile kinachoitwa Bunge Bonanza yatapelekea sisi kuendelea kufanya hivyo zaidi na zaidi kwa miaka inayokuja. Ni fahari kwetu na ni furaha kwetu sisi kuwa wadhamini wa tukio hili, Kwa sababu tunaona umuhimu wake. Mtu ni afya, na afya ili uwe nayo lazima uwe fit. Sasa wenzetu hapa wabunge wetu ni wawakilishi wetu sisi wananchi, wako katika mojawapo kati ya ile mihimili mikubwa mitatu inayoongoza nchi. Kwa hiyo kupitia kwao tunaamini kile kinachoonekana wakikifanya wao, basi wao kama wawakilishi wa wananchi inaleta picha halisi ya jinsi gani wananchi tunatakiwa tushiriki katika mazoezi na michezo mbalimbali ili kuendelea kuwa imara kiafya na kuweza kulijenga taifa letu. Tunashukuru pia kwa uwepo wa ushindani au utani wa wenzetu Simba na Yanga, kama ambavyo hapa tumewasikia wasemaji wakihamasisha, na ile hamasa ya Simba na Yanga ndio hasa yanayochagiza na kuleta hamu ya watu kuitazama zaidi Bunge Bonanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana wawakilishi wa vilabu hivi viwili vikubwa, lakini vile vile tunapongeza vilabu hivi kwa kuwa vimeendelea kufanya vizuri katika nyanja za kimataifa, lakini vile vile hata katika ligi yetu na mashindano mbalimbali hapa nchini. Tunawaombea kila laheri wale ambao wamefuzu ili waendelee kufanya vyema zaidi na kufika mbele zaidi, lakini pia tunatamani kuona vilabu vingine vingi zaidi vikiendelea kufuzu kushiriki, na pale wanapofuzu kushiriki basi waweze kufika mbali zaidi na kuipa heshima nchi yetu na kuitangaza nchi yetu. Hayo ndio ambayo yanapelekea rais wetu wa TFF kuaminiwa kuwa mwenyekiti kuwa rais wa CECAFA. Lakini vile vile nimeona kama kuna uchaguzi unakuja hivi na kuna watu wameanza kumpisha. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa na inaonyesha kwamba sasa tunapaswa sisi kuanza au kuendelea kuthamini zaidi michezo, lakini sio soka tu bali michezo mbalimbali. Sisi kama Azania Bank tutashiriki kama wadhamini kwa maana ya kutoa sports kits na vifaa vingine, lakini pia watumishi wa benki ambao ni wanamichezo nao vile vile watashiriki na kujiunga katika michezo mbalimbali ili kuendelea kudumisha au kuitangaza ile dhana ya umuhimu wa kuwa wanamichezo au kuwa watu wa mazoezi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Mna swali?